Kuponywa magonjwa sio kuwa na Yesu. Nisikilize vizuri, nimesema kuponywa magonjwa sio kuwa na Yesu. Unaweza ukaponywa kabisa magonjwa ukaombewa ukapona, lakini Yesu ukasema sitaki kuwa naye. Ni maamuzi yako mwenyewe. Na kuombewa hakumfanyi mtu akue kiroho. Kuombewa hakumfanyi mtu awe na Mungu. Kuombewa hakukufanyi wewe uende mbinguni. Halo? Kuombewa, unaweza ukaombewa na kabisa ukaenda jehanamu kama hutafuata protocol za kumfungulia Yesu mlango aingie, unaweza ukaenda jehanamu. Kuna mmoja ameanza kuelewa. Kuna mmoja ameanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya mlango na nini maana ya Yesu kuingia? Anayemruhusu Yesu kuingia ni yule ambaye amekubali ameokoka. Sema amekubali kabisa ameokoka, ameongoza sala ya toba, lakini ana mafundisho. Halo, anasema utaijua kweli na kweli itakuweka. Ambaye ana mafundisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye ana maelekezo, ambaye Yesu akiongea jambo analisikia. Shika masikio, sema Yesu akiongea jambo huyu mtu analisikia. Huyu amefungua mlango, amekubali awe na Yesu ndani yake, na Yesu amesema huyu mtu akifungua mimi nitakaa, sitaondoka. Wangapi Yesu amekaa kwao? Wangapi Yesu anategemea kukaa kwao? Wangapi wanategemea Yesu asikae kwao? Na wao wako. Bwana Yesu asaidie. Anasema mtu akifungua mlango, hili neno lina mapana na nitaenda nalo kwa kitambo kirefu sana, nitaenda nalo sana ndani hata ya mwezi huu mzima. Shida sio kuokoka, shida ni Yesu akae. Unaweza ukaokoka lakini Yesu asikae. Unaweza ukaokoka Yesu akakaa, baadaye ya muda Yesu akatoka. Kinachofanya Yesu akae kwa mtu alafu atoke kwa kitambo ni nini? Kuna vitu kadha wa kadha. Halo, Wagalatia 5 mstari wa 16. Kuna vitu kadha wa kadha, vitu 15. Yesu akiingia ndani ya mtu anaweza asikae. Kinachomuondoa ni nini? Hivi vitu viko vitu 15. Vikikaa ndani yake huyu mtu, hata kama Yesu aliingia na akanena kwa lugha na akawa na macho ya rohoni na akawa na upako, inawezekana kabisa Yesu akaondoka. Kinachofanya Yesu aondoke ni nini? Kuna hivi vitu 15. Naomba tusome Wagalatia 5 mstari wa 16, anzia hapo. Naomba usome chapter.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amina.
Basi nasema,
Na basi nasema
enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza
enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Mwili utamani ukishindana na nini? Na Roho,
na Roho kushindana na mwili.
na Roho hushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana.
Kwa maana hizi zinapingana. Bwana Yesu asifiwe. Weka kituo kidogo. Hivi vitu haviuani, havipendani, vinapingana. Huu ni mwili, hii ni roho. Kuna vitu mwili unataka. Juzi nilikuwa nawafundisha nikawaambia, ukitaka kwenda mbinguni lazima ufe kwanza. Watu wakaniangalia mara kumi kumi. Nikatolea mfano wa mbegu. Mbegu ukiipeleka shambani, kama ni ya mahindi au ya maharage, ukishaiweka kwenye ardhi ukafunika ukaondoka, baada ya siku tatu au baada ya wiki ukija, unakuta ile mbegu, cha kwanza unakuta ile mbegu imefanya nini? Imekufa. Na dalili ya mbegu kufa ni dalili ya mbegu kufanya nini?
Kristo mzuri lazima ufe kwanza. Lazima ufishe. Na unachofisha ni nini? Vinavyokufa ndani yako ni nini? Ni hivi vitu 15 ambavyo Yesu anaweza akaingia. Lakini hivi vitu 15 vikiwa ndani ya mtu, Yesu hawezi kukaa. Amebisha ndio, umefungua, ameingia. Lakini akishaingia, kitakachomfanya Yesu aondoke ni nini? Ni hivi vitu 15. Kwa hiyo mbegu ikiingia kwenye ardhi, kitu cha kwanza lazima ife. Ikishakufa ile mbegu, baada ya muda inatoa kamche. Ala, sema Mkristo anaanza kuchomoza. Sema Mkristo anaanza kuchomoza. Sema Mkristo anaanza kuchomoza. Akishachomoza anakwenda, harudi chini tena. Lakini ukichukua mbegu ukaipeleka shambani ukaipanda, baada ya wiki ukaja ukakuta ile mbegu bado inakuangalia. Maana yake ile mbegu ukikuta bado haijafa, haijaoza, ujue hiyo mbegu ilikuwa ni feki. Uongo kweli? Wakulima uongo kweli? Wakulima uongo kweli? Huku mmepoa sana. Wakulima uongo kweli? Kweli. Lazima ukatafute mbegu nyingine, urudi tena shambani upande. Kwa sababu gani? Ile mbegu imedunda, ile mbegu imedumaa, ile mbegu ni mbegu ambayo imekaa muda mrefu. Halo, naongea na mtu mmoja. Mungu akupe neema ya kuelewa lango la moyo. Sema lango la moyo. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo Yesu anaweza akaingia? Kwa sababu amegonga, ameingia. Huyu mtu amekubali, ameingia. Kuna mwingine anakataa, kuna mwingine anakubali. Sasa Yesu akishaingia anakaa. Akikaa kuna vitu vinaweza vikamfukuza Yesu. Ni vitu gani? Hivyo vitu 15. Naomba uendelee kusoma. Hiyo Wagalatia. Hivi vitu vinatokana na mwili, sio roho, na mwili. Halo? Na tutaangalia ni vitu gani vitamfanya Yesu akae, lakini ni vitu gani vinaweza kumfanya Yesu asikae kwenye lango la moyo. Ni vitu gani vinaweza kumfanya Yesu asikae ndani ya moyo, lakini ni vitu gani vinaweza vikamfanya Yesu akae. Sasa tunaangalia vile vitu ambavyo vinaweza kumfanya Yesu asikae ndani ya moyo. Ayasoma mwanangu.
Lakini mkiongozwa na Roho
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
Basi ndio haya tuyaangalie, yako 15. Naomba kila mmoja atakuwa anayasoma hapo unayaandika. Haya ndio yanamfukuza Yesu sekunde. Yaani Yesu hawezi kukaa. Kwa hiyo unaweza ukakumbuka, mama fulani nilikuwa namuona kanisani, nilikuwa namuona kanisani, baadaye simuoni. Mama fulani alikuwa na Biblia kanisani. Ana vitendo, ana mambo kama haya. Hakuna haja ya kuhangaika. Hakuna haja ya kufanya nini? Ya kuhangaika kuulizana hivi imekuwaje? Yaangalia hayo matendo utayasikia. Namba 1,
uasherati,
uasherati. Namba 2, uchafu.
uchafu, ufisadi,
Namba 3, ufisadi. Namba 4,
ibada ya sanamu.
ibada ya sanamu. Naomba nielezee kwenye ibada ya sanamu. Watu wanafikiri ibada ya sanamu ndio ile kuja kuangalia ile picha mnasemaga ile picha ya Bikira Maria sijui nini. Sio hiyo. Inawezekana sanamu ni kile kitu ambacho unakipa muda. Hicho kitu ambacho umekithamini muda mrefu. Leo hii mfano nipe simu. Inawezekana hiyo simu ikawa ibada ya sanamu. Masaa yote umekaa kwenye simu. Halo? Ni kitu gani kinaweza kikawa sanamu? Ni kile kitu ulichokipa muda mrefu kuliko Mungu wako. Kile kitu kinachokuchukulia muda mrefu. Kama ni simu, hii simu inaweza ikabadilika ikawa ibada ya sanamu. Ukaangalia hii simu, ukifunua unakutana na hili, unakutana na lingine.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Shika moyo wako, angalia. Sema Bwana Yesu, naomba usamehe.
Bwana Yesu, Naomba usamehe.
Moyo wangu umejaa na mambo mengi yamenizonga, yamenichelewesha.
Moyo wangu